Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi watumishi watatu wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA kwa tuhuma za kuhusika na upotevu wa shilingi milioni 780 zinazotokana na zabuni.
Sasa hawa watatu hao ambao wanahusika sana kwenye hili, ambao ni mkurugenzi wa huduma za saidizi Hans Limo, huyu Jonas Bakuza meneja wa uhasibu na fedha, yule Lesian Kaitira Mgeja, kwa sababu ndio keshia aliyehusika kwenye hizi bilioni 700, ambaye aliandika barua ya kuacha kazi na akalipa kabisa gharama za kuacha kazi 580,000, 548,000 kama fidia ya kuacha kazi. Arudishwe hapo. Lazima ajibu hili. Akiwa ameacha kazi lakini akachukuliwe kama mtuhumiwa aje kujibu huu wizi, na atatuambia kwa nini aliamua kuacha kazi tarehe 1, tarehe 6 mwezi wa 4. Aliacha hiyo kwa sababu alijua hili jambo litakuja, litaibuka tu, kwa sababu tulishaahidi kuja Februari. Sio chief engineer ndio wewe Japhet Masele ambaye umeshindwa kusimamia haya yote, anatokea na wewe kwako. Sasa wewe nakuonya, sababu shida yako ni usimamizi. Tulikuingiza hapa mwaka 2017 pale Ukerewe, 18 pale Ukerewe, una mwaka mmoja. Nimesikia mipango yako ya maendeleo, lakini bado si mzuri sana kwenye usimamizi. Unapenda kuacha watu wanaofanya maovu wakiwemo na hao. Hizi kesi zote uko unaijua.
Waziri Mkuu amezitaka taasisi zote za serikali zinazodaiwa na wakala huo ziwe zimelipa madeni yote katika kipindi ambacho kimepangwa cha miezi miwili ili kuiwezesha TEMESA kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Tukitoka huko mkoani Dodoma turejee Dar es Salaam. Licha ya changamoto ya janga la virusi vya korona na mabadiliko ya hali ya hewa yanayojitokeza jijini Dar es Salaam, ujenzi wa daraja la Tanzanite unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 300 umevuka lengo kwa 3%. Daraja hilo linalounganisha eneo la Aga Khan hadi ufukwe wa Coco linalenga kupunguza foleni za magari, hatua itakayoharakisha shughuli za maendeleo. Henry Mabumo na taarifa zaidi.
Muonekano wa jiji la kibiashara la Dar es Salaam unaendelea kubadilika kila uchwao kutokana na ujenzi wa miundombinu ya barabara na madaraja ya juu ili kukidhi ongezeko la watu na magari.
Watanzania tunaweza kama rais wetu anavyosema, na tunaweza kwa vitendo kweli. Lakini la pili, fursa za ajira zinaendelea kupatikana kupitia miradi mikubwa iliyoasisiwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na mfahamu ya kwamba Watanzania wote watakao wanapita kwenye daraja hili la Tanzanite, tutakuwa tunatembea juu mita 9 kutoka usawa wa bahari. Maana yake piga mahesabu maji unapoyaona, alafu hesabu mita 9, itakuwa juu sana.
Huku ikitajwa kitovu cha mapato ya ndani kutegemea kodi na tozo mbalimbali, jambo linalofanya uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kutoa wito kwa wafanyabiashara.
Aidha una hoteli, aidha una bar, aidha una kampuni yako, tufungue biashara zetu, tufanye kazi. Natoa wito kwa wananchi wote walioondoka kwenda mikoani kwa ajili ya kusubiri korona ipite, warudi. Watatukuta tuna afya njema na tunaendelea kuchapa kazi ili tufanye kazi kama ambavyo Mungu wetu amekusudia.
Mtaalamu wa masuala ya ujenzi kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Joseph Ringo, hakubaki nyuma kutoa ufafanuzi kuhusu maendeleo ya mradi huo unaotarajiwa kubadili mandhari ya jiji la Dar es Salaam na kuleta chachu ya maendeleo.
Kutokana na plan tuliokuwa nao tumesogea mbele kwa 3%. Kama unavyoona nguzo zimeanza kutokea juu, tumeshamaliza ile kazi ya chini ya foundation. Sasa hivi nguzo zinatokea juu, hii inaitwa pylon, zinaanza kuna, kama unavyoona ni nguzo za zege zinaanza kutokeza, ni nguzo kubwa, ziko 14 kwa ujumla wake. Kwa hiyo ndio hatua tuliyoko kwa sasa hivi.
Ni ujenzi wa daraja la Tanzanite, daraja ambalo linatarajia kukamilika mwakani mwezi wa 10, na litakapokamilika litakuwa na muonekano huu, muonekano ambao utakuwa unaleta vivutio na mandhari nzuri kwa jiji la Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabuo, TBC Ardhio.
Naam, asante sana Henry Mabumo. Picha zitapendeza sana kupitia hilo daraja, zile picha za harusi. Ndugu zangu, kuna ndugu zangu nadhani hapa kina Ganga na watakuwa wameanza kuahirisha harusi zao kufikia ili wapige picha kwenye daraja la Tanzanite. Turejee sasa kwenye masuala ya elimu. Wanafunzi, wazazi na walimu wameonyesha utayari mkubwa kurejea tena kwa masomo kutokana na mazingira ya serikali iliyoweka. Haya yanajiri siku chache baada ya Rais Dr. John Magufuli kuona haja ya kuruhusu vyuo kufunguliwa kufuatia kupungua maambukizi ya korona hapa nchini. Safina Yasin na mengi zaidi.
Kama wiki hii tunayoianza itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu.
Tumaini la kuendelea kusukuma gurudumu la elimu limerejea.
Kiukweli tumekaa nyumbani sana, kwa hata vile ambavyo tulifundishwa mwanzoni tumevisahau sasa kwa sisi wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Kwa hii likizo kama ya miezi mitatu hivi imetuathiri sana. Kwa agizo au kwa taarifa ambayo ametoa Mheshimiwa Rais imetupa matumaini ya sisi kurejea katika vyuo, imetufurahisha sasa sisi wanafunzi.
Sisi kama wazazi ni furaha yetu kwamba vijana wetu warudi shuleni waendelee kwenye kupambana masomo yao kwenye masomo yao.
Kwa kweli nimeipokea kwa furaha na pia naona ni hatua ambayo nchi yetu pia imeenda kwa kiasi kikubwa katika kupambana dhidi ya korona kwa kuhakikisha kwamba sisi tena kama wanafunzi tunapata kurudi tena chuoni na kuendelea na masomo yetu.
Hofu inatolewa kwa wanafunzi.
Tumejiandaa, tuna recovery program ambayo lengo ni kuangalia kwa muda tuliopoteza tutaufidia vipi. Tunachosubiri ni mwongozo tu wa serikali na wizara mama yetu, yani Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwamba lini tuwafungua, na sisi tuko pengine mapema kusema tumejipanga hivi na hivi na hivi, lakini tuko tayari, tumeshajipanga.
Sisi ni walimu, lakini pia kama shule tumejipanga, tutawaelekeza watoto kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu kwa mujibu wa taratibu ambazo tumepewa na Wizara ya Afya. Kwa mimi nafikiri wasiwe na wasiwasi tu, sisi tupo kama wataalamu, lakini pia nafikiri na serikali pia itatoa maelekezo, tutayafuata kama wadau wa elimu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa salama wanapokuwa mashuleni. Kwa wazazi na wanafunzi, nadhani wasiwe na wasiwasi, wawe tu na amani, mambo yataenda vizuri.
Tayari Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameiagiza bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kujiandaa kuwalipa wanafunzi wakati wowote vyuo vitakavyofunguliwa. Safina Yasin, TBC, Aridhio.
Naam, asante sana Safina Yasin. Baadhi ya waumini na viongozi wa madhehebu ya dini wilayani Karagwe mkoani Kagera wamekutana katika mji mdogo wa Kayanga wilayani humo kuunga mkono hotuba ya Rais Dr. John Magufuli kutowazuia waumini wa dini mbalimbali kuhudhuria katika nyumba za ibada kwa kisingizio cha janga la korona. Waumini hao wamesema uamuzi wa baadhi ya viongozi wa dini kuchukua hatua hiyo umewaathiri kwa kiasi kikubwa kufuatia taratibu za ibada kusitishwa katika makanisa ya KKKT jimbo la Karagwe pamoja na kanisa Katoliki jimbo la Rulenge Ngara kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Mwenye maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo ni mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Dini mbalimbali, amani na upendo.
Viongozi na waumini wa dini mbalimbali wakiingia katika viwanja vya ukumbi wa Angaza katika mji mdogo wa Kayanga wilayani Karagwe Kuonana na mkuu wa wilaya hiyo Godfrey Mheluka, lengo likiwa ni kuunga mkono hotuba ya Rais Dr. John Magufuli alipolihutubia taifa katika kanisa la KKKT Chato Mei 17 mwaka huu. Baadhi ya waumini na viongozi mbalimbali wanayataka madhehebu yaliyositisha kwa muda kutoa huduma za kiroho ili kuepuka janga la korona kuwaruhusu waumini wao kuendelea kutumia nyumba za ibada kama alivyoshauri Rais Dr.
Nadhani tutakuwa ni wapumbavu, lakini kwa sababu tumekuwa waerevu, ndio maana
John Magufuli.
Hili janga sio la mwisho. Kumetokea mfululizo wa majanga mbalimbali, si kolera, kaja si surua, sijui ukimwi, malaria tunayo siku zote. Kama wengine wanavyosema, tutaendelea kudumu na magonjwa hayo, yatakuja na mengine.
Kweli Mungu amesikia watakatifu tuliposimama tukaomba kwa kumuunga mkono rais wetu.
Ndio maana kuna kiongozi, si kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ili kwamba sisi tukusanyike pamoja tuweze kuongoza ibada mbalimbali, tuweze kuwafundisha watu katika mbalimbali, lakini bila kuacha tahadhari kuzifata. Haya ni mambo ambayo binafsi nasema kwamba niendelee kuwashukuru kwa haya mnayoyafanya.
Uongozi wa wilaya ya Karagwe unatoa ushauri kwa viongozi wa dini mbalimbali kuwashirikisha waumini wao katika maamuzi wanayoyatoa.
Maendeleo yanaendelea mbele. Kanisa sio la mtu mmoja, na kwa kuwa kanisa ni taasisi kubwa na sio ya mtu mmoja, mnapotaka kufanya maamuzi yoyote magumu, mshirikishe kwa waumini wenu, lakini pia mshirikishe kwa viongozi wenu.
Na tunaamini hili janga litapita na wewe utaendelea kuwa Mungu mapenzi yako kweli.
Charles Mubea, TBC, Ardhio.
Naam, kutoka Kagera ni jijini Dar es Salaam. Baraza la Ulamaa la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa limetangaza utaratibu wa namna ya umaliziaji wa ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na ule wa maadhimisho siku ya Eid el-Fitri katika kipindi hiki ambacho taifa linaendelea na mapambano dhidi ya virusi vya korona. Utaratibu huo umetangazwa jijini Dar es Salaam na katibu wa Baraza la Ulamaa Sheikh Hassan Saidi Chizenga wakati wa mkutano na waandishi wa habari.
Baraza la Ulama limeridhia misikiti yote nchini yenye utaratibu wa kuendesha mikesha hii ya Lailatul Qadr kwamba waendelee hivyo na inaruhusiwa kuendesha mikesha hiyo kwa sharti ya kuzingatia utaratibu ule ule wa kufuata maelekezo yote ya wataalamu wa afya, kama vile kuhakikisha waumini wanasimama katika swafu kwa kuacha nafasi ya mita 1 na kuvaa barakoa.
Baraza hilo hilo la Ulamaa limewaelekeza viongozi wa BAKWATA wa taifa kuswali Eid katika msikiti wa Manyema uliopo jijini Dar es Salaam pamoja na waumini wa msikiti huo, mahali ambapo salamu za Eid kitaifa na nasaha zitatolewa. Siku ya Eid el-Fitri inategemewa kufanyika Mei 23 au 24 kutegemea na mwandamo wa mwezi. Balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu amesema Wakenya ni marafiki na ndugu wa Watanzania na kutoa wito wa kutoyumbishwa uhusiano huo na ugonjwa wa korona. Balozi Kazungu amesema hayo wakati akitoa salamu za Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.
Lakini mtazamo wa Kenya, hasa nikianza na kiongozi wangu alinituma hapa, Rais Uhuru Kenyatta. Yeye kwanza anasema wakati wote haiangalii Tanzania kama jirani, anaangalia Tanzania kama ndugu na dada. Katika moyo wake wa Tanzania si majirani, Watanzania ni ndugu. Watanzania ni ndugu, tuwapeleke karibu na sisi, tuelewe na elewano zaidi, maanake sisi kama ndio sema watu ni wale wale moja, na watu hao wamoja tukipeleka pamoja, tufanye biashara, tunawiri, tupigane umaskini, tupate fursa za watoto wetu wapate nafasi za kazi, tuwe nchi ambazo zinaendelea, maanake tuko na nafasi ya kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo ijulikane kuwa Mheshimiwa Kenyatta, hiyo ndio ari yake, kuwaleta Watanzania karibu na Wakenya.
Naam, Balozi Dan Kazungu, balozi wa Kenya nchini Tanzania. Tuelekee Ujerumani ambako nchi hiyo imelegeza vikwazo vya zuio la kutotoka nje. Hali hiyo imetajwa kutoa ahueni kwa taifa hilo ambalo limetoa mwanya wa baadhi ya shughuli kurejea ikiwemo soka. Mfundo Peter ni mwana diaspora aishiye nchini Ujerumani.
Kufuatia kulegezwa kwa vikwazo vya lockdown ambavyo vimetugharimu hapa takribani miezi miwili hivi na nusu, hivi sasa maisha hapa Ujerumani yameanza kurudi kuwa ya kawaida kwa kasi kubwa. Watu wanafurahia kutoka nje, wanafurahia kwenda kupunga upepo kwenye sehemu za garden, lakini pia wanakwenda kwenye sehemu za park mbalimbali kama vile kwenye mito ile ambayo watu wanapenda kupumzika. Utaona watu kidogo wameanza kufurahia kutoka nje. Japokuwa bado wanachukua tahadhari kubwa kwa kuvaa barakoa na kutumia disinfection kila mara na kunawa mikono, lakini bado watu wanafurahia kuona kwamba sasa hali kidogo imeanza kurudi kuwa ya kawaida. Lakini pia tukizungumzia mashuleni, watoto wa mashuleni ambao ni wanafunzi wa madarasa ya juu nao pia wameshaanza kwenda shuleni kama kawaida, japokuwa wanakwenda kwa zamu, kama wanaanza darasa A alafu wiki inayokuja wanakuja darasa B, lakini pia wanakwenda kwa uchache na wanapanga hizo ratiba za watoto kurudi shuleni kwa uchache na kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu. Kwa hiyo maisha sasa hapo Ujerumani imekuwa ni ya kawaida, na tunapoendelea hivyo tunaamini kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu wa tano labda vitu vingine zaidi vinaweza vikawa vimefunguliwa. Lakini pia nisisahau kwamba mahoteli yenye square meter mpaka 800 kwa hapa Bayern tayari na yenyewe yameanza kufanya kazi. Kwa hiyo watu wanakwenda kupata chochote kitu kwenye mahoteli au kwenye zile baa za kwenye garden, pia watu wanafurahia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.